Na kwenye safu ya biashara ni kuwa serikali itazipa kipaumbele sekta zilizo na athari kubwa kwa maisha ya Wakenya zikiwemo elimu na kilimo wakati wa ugavi wa pesa za bajeti. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti na ugavi wa fedha, Ndindi Nyoro, amesema bajeti ya mwaka huu italiwezesha taifa hili kupunguza nakisi yake ya bajeti kwa asilimia 2.9. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Nakisi kubwa ya bajeti katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita imeshinikiza taifa hili kukopa fedha za kuziba pengo ibuka. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Ndindi Nyoro anasema serikali imeweka mikakati ya kupunguza matumizi ya fedha za umma huku ikipatia kipaumbele sekta zilizo na athari kwa idadi kubwa ya raia.
Tumeona la kwamba development expenditure, some of the development projects can wait a little bit so that our economy does not overburden itself by overborrowing.
Wakati huo huo, wahandisi humu nchini wanatoa wito wa ukarabati wa mifumo ya kuondoa maji ya mvua kando ya mito na maziwa. Akiongea wakati wa makala ya 5 ya kongamano la wahandisi mjini Nyeri, Mhandisi Johnson Matu alisema uhaba wa fedha umeathiri utekelezaji kikamilifu wa mkakati wa mwaka 2012 kuhusu uhifadhi na usimamizi endelevu wa chemichemi za maji.
I would ask the government to really put some money in the issues of the stormwater drainage system, especially in all urban areas, because if they don't do it, then that will be another disaster in waiting.
Kwingineko, shughuli za uhifadhi zimetajwa kuwa nguzo muhimu ya sekta ya utalii ambayo huzalisha mabilioni ya pesa na kubuni nafasi nyingi za ajira. Akiongea wakati hifadhi ya wanyamapori ya Mount Kenya ilipohamishwa swara 10 aina ya Mountain Bongo katika hifadhi ya Mawingu, mama wa taifa Rachel Ruto alisema uhifadhi utachangia ulinzi wa viumbe hai na hivyo kuwavutia watalii zaidi.
This bold step has proven successful and stands as one of the most iconic wildlife conservation programs ever undertaken in Kenya, sending a message of hope that rewilding is possible.
Mwishowe, Wakenya wamehimizwa kujumuisha matumizi ya kawi ya miale ya jua na kawi kutoka mtandao wa kitaifa wa umeme. Kampuni ya Davis and Shirtliff inasema matumizi ya kawi hiyo na aina nyingine za kawi endelevu yataliwezesha taifa hili kukidhi mahitaji ya umeme.
Generation. Solar is bringing down the cost of power generation for industries, and so it is very much becoming a much more cost-effective solution for the industry.
Edna Murungi, Darubini.